Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa chanzo chetu cha karibu kabisa cha habari hapa ndani ya Dream Online TV, basi ni kwamba tumezipata za ndani kabisa, ambapo mchakato wa kuongeza mikataba kwa wachezaji ambao imeisha na bado wanahitajika kikosini. Inazungumzia katika kikosi cha Simba imeenda vyema sana, ambapo baadhi wamesaini na wengine wamepewa muda wa kufanya maamuzi. Simba hawana kabisa tatizo nao. Kuhusu usajili mpya, timu bado inakimbizana na kocha mpya ili kama itawezekana awe sehemu ya mapendekezo ya wachezaji wapya ambao timu ya maskauti imefikisha majina mezani. Ni wiki na email kwa email, vikao kwa vikao, na kitu cha uhakika ni kuwa wachezaji wanaohitajika wote tayari majina yao yapo mezani, ikiwa pia mazungumzo yameanza kwa baadhi. Lakini nikukumbushe tu kwamba msimu wa 2021 2022 Simba walitumia bajeti ya bilioni 2 za Kitanzania kwa usajili mpya, jumlisha na bajeti zao za mishahara, ambapo MO Dewji inasemekana msimu wa 2022 2023 amepandisha bajeti mpaka kufikia bilioni 4 za Kitanzania, yaani saini mpya na bajeti ya mishahara. Target ni nusu fainali Afrika. Basi mimi nikukumbushe tu kwamba kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 4 ni kwamba Simba wameamua. Nikukumbushe pia kwamba Simba kwa msimu huu hawajakuwa kabisa na mambo mazuri, ambapo tunaona hawana tena matumaini ya kulitetea taji la ligi kuu Tanzania bara ama NBC Premier League ambao wameweza kulichukua takriban mara 4 mfululizo. Matumaini yamekuwa hayapo tena wala hawatarajii kulichukua kombe hilo. Lakini pia wameshakosa kupata kombe ambalo walikuwa nalo mkononi. Na sasa hivi hatujajua litaenda kwa Yanga ama kwa Coastal Union. Na lizungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo wameishia katika hatua ya nusu fainali wakitolewa na watani wao wa jadi Yanga. Lakini pia hawakufanikiwa basi katika ngao ya jamii pale tupazia pale ambapo tuliweza kufunguliwa kwa milango 2021 22, waliweza pia kukung'utwa na watani wao wa jadi. Kwa hivyo yale makombe makubwa, lakini pia zile target za kufika katika hatua ya nusu fainali ndani ya mashindano ya kimataifa, nazungumzia kombe la shirikisho Afrika ambapo wameweza kufanya vizuri kunako hatua ya makundi, lakini katika hatua ya robo fainali pia wametetea, wamevuja jasho na damu, lakini wameweza kutoka katika tundu dogo sana la sindano. Kwa hivyo nikuambie ama nikukumbushe tu kwamba hawakuwa na la kwao msimu huu, hawakuwa na cha kwao msimu huu. Kwa hivyo basi wamekasirishwa ama wamekasirika. Kwa hivyo wameamua kujipanga upya katika msimu ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ligi inaenda kuisha, lakini usajili utafunguliwa ndani ya mwezi mmoja na kisha tutaenda kutimuliwa vumbi kwa michuano mbalimbali kuweza kuanza ikiwemo ya kimataifa, ambapo tunajua pia Simba pasi na kuwa hajachukua hilo kombe la ligi kuu, lakini pia watafanikiwa kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo basi mwekezaji wa timu hiyo MO Dewji amelithibitisha hilo kwamba bajeti imepanda, kwa hivyo watasajiliwa majembe wakubwa, lakini wale watakaobakia pia mishahara itakuwa ni minono zaidi. Kwa hivyo lazima watu wafanye vizuri. Nimeona nikusogezee hiyo wewe mdau, mfuatiliaji, mtazamaji wa Dream Online TV, lakini pia shabiki kindakindaki, lakini pia mdau wa mpira wa miguu, basi nimeona nikusogezee hilo, na nilikusogezea hili. Naitwa Rehema Kavishe, binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV.